ESTER BULAYA.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Na mimi ningeomba nipate ufafanuzi na commitment ya serikali, kwa sababu mwaka jana hapa waliahidi na alisimama waziri wa fedha kuhusiana na taasisi za serikali kutumia maji bila kulipa. Mheshimiwa Spika, hili jambo ni kubwa. Haiwezekani watu wakatumia maji yanafika bilioni 26 hawalipi bili. Tumesikia changamoto hapa ya Wizara ya Maji, mbali na kupunguziwa bajeti, hii pesa ndio ingeweza kuanzisha miradi mingine, Mheshimiwa Spika, kwenye hizi mamlaka zetu za maji. Lakini hizi pesa ambazo serikali wamezikalia zingeweza kuwasaidia mamlaka kujiendesha, lakini vile vile zingeweza kuwasaidia kufanya marekebisho madogo madogo ya miundombinu ambayo yanaharibika. Mwaka jana nimesema hapa, leo bilioni 26, DAWASA peke yake wanadai bilioni 11 kwa taasisi za serikali. Hii hali ni mbaya. Mheshimiwa Spika, hebu fikiria, JWTZ inadaiwa bilioni 12. Waziri upo, Aweso atafanyaje kazi? Tutamtuaje mama ndoo kichwani? Mheshimiwa, magereza bilioni 6, polisi bilioni 5, serikali za mitaa bilioni 1.5, hospitali za mikoa milioni 633, ikulu ndogo milioni 102, mifugo milioni 44. Sasa hizi hela zote mnazo, mwananchi wa kawaida kule akiwa na bili tu ya 50,000 anakatiwa maji.
Sekunde 30, hoja yako ni ipi unayotaka ufafanuzi mheshimiwa?
Nahitaji commitment hapa. Waziri wa fedha unanisikia wewe, mwaka jana uliahidi. Waziri wa ulinzi yuko wapi? Waziri wa mambo ya ndani yuko wapi? Waziri wa afya ananisikia pale, dadangu Umi. Lipeni maji.
Sasa ngoja Mheshimiwa Bulaya, unataka commitment kutoka kwa waziri wa fedha ama waziri wa maji?
Nataka waziri wa maji ni serikali kwa ujumla, kwa sababu mwaka jana alisimama akajibu akajikomiti kwamba hizo taasisi za serikali zitalipa.
Sasa kama tunataka ya jumla ni ile ya baadaye, waziri wa fedha atakapokuwa hapa.
Waziri wa
Kama tunataka ya waziri wa maji.
maji, haya madeni yanalipwa lini ili taasisi ili mamlaka za maji huko ziweze kupata pesa zake?
Sasa sawa, umeshaeleweka mheshimiwa, umeshaeleweka.
Na nisipopata majibu sahihi leo, mwanangu nakamata shilingi yako, nakwambia.
Waheshimiwa wabunge, leo hutaweza kuishika leo. Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka kulikuwa na hoja moja hapa ya mheshimiwa mbunge wa Mbozi, hoja ya waraka kutoka TRA ukizungumzia mambo ya kilimo.